Wetu ni balaa, yani kidogo shaya bananga mambo ugaigai fulo mubashalala wala chezi mbali mvurugaji wa mambo uswahilini uswahilini aya aya uswahilini uswahilini aya aya.
Ugaigai. Shake it, baby.
Afande, habari?
Habari yangu nzuri, vipi upande wako?
Masalia.
Afande Maluvanda.
Habari yako?
Habari yangu nzuri, sijui upande wako uko kwema?
Huku kwema lakini sio kwema kwa sababu bwana, nimekupigia ili nikupe taarifa kwamba mpaka sasa hivi bado sijapata jibu lililoshiba kuhusu kifo cha Mkojani.
Ndiyo. Ndiyo.
Unajua nilichogundua ni kwamba ni kweli nyuma kuna mkono wa mtu kwenye hichi kifo, lakini ni nani ameshiriki bado sijajua, kwa sababu kifo chake kimekuwa na mauzauza mengi. Naomba ofisi isijue, ila nimekupa taarifa bado kama wiki mbili tatu hivi nifuatilie mpaka nijue nini sababu hasa iliyofanya hivi. Basi.
Sawa, mimi nitakaa kimya mpaka utakapokamilisha uchunguzi.
Okay.
Vipi kuhusu mwili? Mwili umeharibika sana?
Mwili haujapatikana, yani mwili mpaka sasa haujapatikana na hakuna mvuvi wote ashaye kuona. Ndio hicho, ndio hiyo ndio shida kubwa ambayo inatukabili.
Basi sawa, utanipatia mrejesho kwa chochote kitakacho.
Haya, sawa. Anyway, nitakuupdate, sawa?
Haya, mimi nakutakia kazi njema afande.
Okay.
Ehe, nini? Mbona umerudi?
Acha.
Eh?
Acha kabisa. Nilikuwa siamini lakini sasa hivi huyo mtu yupo.
Eh?
Yupo.
Umeona?
Kwa macho yangu.
O. Baba!
Mzee.
Baba!
Mwite mzee.
Mzee! Njoo, njoo. Wao na alikuwa haoni amini kama ulivyosema wewe.
I say.
Haya. Mwanaume akarudi hapo. Mimi si chizi babangu.
Mwaluvanda.
Mzee, shikamoo.
Marahaba, vipi?
Mzee, hii dunia ina mambo, kwa sababu mimi kitu nilichojionea kwa macho yangu mpaka sasa sielewi ni kitu gani, ni picha au ni nini? Sielewi.
Oh, Mwaluvanda vipi?
Hebu kwanza tuwekeni wazi basi.
Mzee, nimemwona Mkojani kwa macho yangu mawili.
Wewe huyu.
Tena anasisitiza kabisa kwamba nije nisiondoke, tuchunguze. Nisimuache.
Kuna habari gani?
Mimi nilikuwa naonekana si chizi, si ndio? Nilikuwa naonekana chizi babangu.
Ah!
Nyuma panzia.
Lipo nyuma ya pazia.
Hilo sasa hapo na kidogo naweza kupata akili.
Tuacheni masiala.
Nimemwona.
Mkojani?
Kuna nguvu ya ziada kutumika.
Mzee wangu, kwa professional yangu ya uaskari, na ndio maana nimekubali kurudi hapa, japo ni jambo la kustua, lakini nitahakikisha kwamba nichunguze. Kuna kitu kinaendelea hapa.
Wewe si ulinibishia njiani?
Sikumuona mimi ulivyomuona wewe.
Sema mimi kuna kitu hapa sikielewi. Hivi Mkojani anakutokeaje wewe? Baada aje huku yeye anakuomba wewe tena umsaidie uchunguzi.
Bado mdogo, mwache bado mdogo.
Sikilizeni.
Akili kikakasa.
Chado, usibishe, maana ili ukweli uthibitike ni zaidi ya mtu mmoja, tayari washakuwa wawili hawa.
Baba, kwa hili tatizo naomba utusaidie. Hapa tushakwama.
Hilo halina shida. Tutajua mbivu na mbichi.
Ugaigai. Yeah. Ugaigai. Lo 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 lo. Mama we.
Oh, mke wangu.
Mume wangu.
Karibu sana.
Asante. Mume wangu.
Naam.
Huyu ndio yule mdogo wangu ambaye nilikwambia anaitwa Baruti.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo kama tulivyoongea ndo amefika. Karibu sana Baruti. Huyu ni shemeji yako anaitwa Hansi.
Bwana Chado, wewe ni mshikaji wangu. Tena ushikaji wenyewe tangu mjini.
Kweli?
Mimi kuna kitu ambacho nataka nikwambie, kitu chenyewe kinahusiana na makazi ya kudumu. Unajua Ili maisha yako yaone mazuri, ili maisha yako yaone matamu, you have to be a resident area. Resident area ni makazi ya kudumu. Right now mimi sasa ninayo makazi ya kudumu. Sehemu ya kulala ipo, very stable. Nina sehemu ya kula na nina sehemu ya kutua mzigo. Of course najivunia sana tena, najivunia sana kuwepo kwenye hiki kijiji cha Mlingotini. One among of vijana ambao wanajivunia tena ni mimi. So let me ask you something. Wewe unayo makazi ya kudumu?
Baba nikwambie kitu kimoja. Mimi binafsi katika vitu ambavyo sijawahi kufikiria ni sehemu ya kulala. Yaani toka nimeitwa Chado, swala la kulala kwangu siliwaziagi kabisa.
Yes.
Nafikiri unanijua mimi kama Chado Master au sometime unaniita USA Gangster.
Yeah.
Lakini labda nikwambie ukweli leo, jina langu nikupe kabisa jina la kwenye kitambulisho. Mimi naitwa Godfrey William Lihiro.
Lihiru, watu wa Morogoro huko.
Ehe. Watu wa Morogoro. Sasa mimi chanzo cha kujiita Chado Master, mimi unajua nimeondoka nyumbani nipo darasa la pili, yani natoroka nyumbani naenda maskani, nilikuwa darasa la pili. Sasa nimefika maskani pale, washikaji wananiuliza unaitwa nani? Nikasema hapa nikijiita Godi au Godfrey, akija mzee hapa akiulizia Godi watanipata. Ndo nikajiita Chado Master. Sijui unaelewa. Kwa hiyo mzee akija akiulizia Godi hawamjui, alafu pale wanamjua nani?
Na kweli.
Chado Master.
Chado.
Nimefurahi kufahamu bwana.
Asante sana.
Baruti, kuwa na amani, karibu sana nyumbani, kuwa free kabisa. Kwa hiyo jisikie kama uko nyumbani.
Asante sana shemeji.
Karibu sana sana sana.
Asante sana.
Mke wangu, basi mpeleke ndani akajipumzishe, au kama naoga na kama chakula kipo mwandae chakula iweze kuwa chakula.
Be. Sawa mume wangu.
Haya.
Bye.
Karibu sana.
Ugaigai, yeah, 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 yeah. Ugaigai, lo, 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 mama we.
Ndio chanzo cha kujiita Chado Master, chafu hatari, USA Gangster.
USA Gangster.
Kwa hiyo swala la kulala kwangu mimi sijawahi kulifikiria. Mimi yani mimi jua linapozama popote nalala. Yaani kwa sababu mimi mbu, mende, washikaji zangu.
Kwa hiyo darasa la pili unaozungumzia wewe ulikuwa una miaka mingapi baba?
Sikumbuki mwanangu kusema kweli, kwa sababu tunajua shule zenyewe hizi, elimu yenyewe hizi.
Elimu ya masela hiyo mnazungumzia masela.
Ya, lakini yote kwa yote ndo maana mpaka leo mimi na kuna msemo wangu unasema kwamba nganja nganja, nginja nginja, Chado Master, Chado Ninja, tuliza kipwento wauni wa sebenze. Yaani sielewi.
Kuna usemo wako mmoja unasema geti upande 0 afu upande 0.
Upande sifuri.
Sasa mimi nimeiga na mimi najiita upande 1, upande 1.
Upande ya.
Sasa kwa wewe upati tabu kwenye swala la makazi.
Mimi usiwaze mwanangu. Yaani kama kuna mchongo mwingine wewe nipe, lakini mambo ya kulala mwanangu, je nikalala mazima.
Exactly. Sasa mimi nataka nikupe mchongo. Mchongo wenyewe ni unahusiana na
Ugaigai, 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 ugaigai.
Shake it, baby.
Fanya chizi kamtongoza mama mkwe, yani uchizi uchizi, kumbe mama mkwe tena kamdanganya kwamba yuko single, kufika nyumbani kamkuta yuko rindo.
Odi. Odi wenyewe. Nipo hapa nje. Ah, bi mkubwa. Bismillah bi mkubwa. Samahani kidogo kwa kukanyaga mboga. Kukanyaga mboga, samahani kwa kujikelega. Nimeteleza kidogo. Sasa hizi bi mkubwa.
Nzuri tu, karibu.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Kwema sijui.
Kwema, karibu.
Ah, asante sana bi mkubwa. Sasa bi mkubwa, mimi nimekuja hapa mara moja, ujio wangu sio wa vita wala hauna shida yoyote. Kuna mwamba mmoja kaniagiza huko, anaitwa Mo Sharifu. Amesema kwamba katika hapa nyumbani kwako amemwona binti fulani hivi. Sasa kaona kuliko kuchanganya vidude kanituma mimi aje kutoa posa mama yangu. Amekuja amenituma nije kutoa posa ili amuoe binti yako. Kama sijakosea wewe mama utakuwa una binti humu ndani.
Naye kweli.
Unaye? Anaitwa nani vile bi mkubwa? Mwanao anaitwa nani?
Mwanne.
Ah, mwanne ndo huyo huyo kaniambia. Kwa hiyo Mo Sharifu ameniagiza, ameniambia mimi sitaki kuchanganya vidude, kanipelekee pale posa, barua ndo hii hapa hii. Kwa hiyo ukipata muda bi mkubwa isome. Mo Sharifu ni mtu mzuri sana bi mkubwa. Ana roho safi ya upendo nini. Mimi mwenyewe mpaka nimejitoa nimekuja kwako bi mkubwa. Yaani jamaa yule peace sana. Peace and love. Yaani utamkubali mkweo kwa kifupi.
Kwa utaratibu hapa mpaka isome baba yake, alafu majibu mtayapata.
Babake. Ah, kila kitu vede bi mkubwa, yani mradi tu mtoe majibu, yani awe so asome bi nani, asome bi bwana mkubwa au usome wewe, kila kitu fresh, ili mradi tu majibu yatoke. Kama tunavyosema kwamba Mungu na masela siku zote, tuseme amen bi mkubwa. Basi mimi nashukuru. Utatuletea basi majibu.
Ugaigai, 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 ugaigai.
Sijawahi kuona mshenga kama yule. Sasa mshenga hali hii, huyo mume itakuwaje? Si balaa hili.
Shake it, baby.
Haya.
Watoto wanachoma sigaa sheri, ngoma inapigwa na kichaa kweli, ni ugaigai mixa ukaveli. Hakuna mapenzi ogopa matapeli, hakuna mapenzi ogopa matapeli, hakuna mapenzi ogopa matapeli, hakuna mapenzi ogopa matapeli.
Bwana shemeji.
Ndiyo basi.
Kwanza karibu sana. Jisikie free kabisa, kuwa na amani. Hapa upo nyumbani. Kwa hiyo ukihisi una shida, una jambo lolote la msingi hata kuniambia, usisite kuniambia. Uwe kwa free, niambie tu.
Da, asante sana shemeji.
Karibu sana.
Asante sana shemeji.
Sasa kuna jambo nataka nikuulize kidogo. Hivi huko mjini ulikuwa unafanya shughuli gani au ulikuwa unafanya kazi gani?
Ah, shemeji, shughuli ambayo mimi nilikuwa nafanya mjini, mimi nilikuwa nahusika sana na kuwapakapaka rangi ya dada zetu. Ya, na shughuli nyingine ukiachana na rangi, nilikuwa mwimbaji shemeji.
Oh. Kwa kumbe unaimba?
Ya shemeji, naimba.
Hongera sana. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba kwanza hebu niambie kitu kimoja. Huu muziki mtu anapowekeza hela yake, faida yake huwa anaipata vipi?
Ah, faida naipata kwa sababu mziki kama mziki, ukiachana na shows labda na vitu vingine, kwanza kwa mziki wa sasa hivi una uwezekano wa kukupa pesa kwa kupitia platforms. Ya, kuna Boomplay, kuna Audiomack, kuna baadhi ya platform ambazo zinaweza zikakupatia pesa. Ukiachana na platform hizo, pia kuna YouTube. Sio, umeelewa? YouTube nayo inaweza ikakupatia pesa, then ndo show na vitu vingine.
Baba Mwaine,
Naam.
tusahau yaliyopita, tusameheane.
Ni kweli mama Mwanne, mpaka umeniona nimefika hapa, nishasamehe.
Sawa, mtoto ametolewa barua. Nataka uisome tupate majibu.
Je, wajomba wanayo taarifa hii?
Wewe si ndo baba? Lazima ujue wewe kwanza.
Ni sawa.
Kwani yule mtoto wa nje ya ndoa, si tumeoana?
Tumeoana.
Sasa
Si inabidi wahusike nao?
wewe mazali mzazi upo baba, basi wajomba watakuwepo.
Hilo halina tatizo kwangu mimi. Tuiache leo, kesho wewe wape taarifa ili kesho kutwa tutakaa kikao, mambo yote yataendelea vizuri.
Sawa, hakuna tatizo.
Okay, sasa nimepata kitu fulani kutoka kwako. Unaweza ukaniambia kidogo?
Sawa shemeji. Sema dira yangu ndege yangu kwako imetua, rubani mwoga anogopa wingu mvua, nilivyoboya siwezi sema moyo naumia, natamani angenielewa. Dira yangu ndege yangu kwako imetua, rubani mwoga anogopa wingu mvua, nilivyoboya siwezi sema moyo naumia, natamani angenielewa. Domo zege. Tamani angenielewa.
Bwana shemeji. Ah, sasa kumbe unajua kuimba sana.
Da, asante sana shemeji.
Yaani uko vizuri vizuri zaidi ya vizuri. Sasa kitu cha msingi nikwambie tu, kuanzia leo kaa chini, andika mistari mizuri, mimi nitakusimamia.
Kweli shemeji.
Nakwambia, wewe andika mistari tu. Sawa eh?
Da, asante sana shemeji.
Usijali, usijali.
Asante sana.
Haya.
Samosa,
Ndio babangu.
kwa sasa wewe ni mwanangu, siwezi nikasema mkwe wangu,
Kweli.
siwezi nikaweka siri mambo mengine, lazima nikuweke bayana, huo unafahamu.
Huyu shemeji yako Mwanne, imekuja barua, anahitajika kuolewa.
Mwanne huyu.
Huyu huyu.
Sasa baba, labda tukubaliane kitu kimoja, kwa sababu wewe kwenye malengo yako uliniambia kwamba Mwanne unataka umuendeleze kimasomo, na sehemu kubwa ambayo kumpeleka kwenye shule hizi za masuala ya ufundi. Haya, malengo yale yameishia wapi? Mpaka leo hii wewe unakubali kuchukua barua kwamba Mwanne aolewe?
Ilivyo baba, barua haikuja kwangu moja kwa moja. Barua imepelekwa kwa mama yake na Mwanne. Na hawa ni watoto wa kike, wana maamuzi yao. Anapolipanga jambo akiwa amekubali mwenyewe atatenda vizuri, lakini nikisema nimpinge, atakuja kuniletea mimba hapa isiyokuwa na baba.
Sawa. Sasa kuna kitu kimoja hapa nakiona mimi hapa. Baba, unajua mwenyewe kwenye familia zetu hizi, wewe tayari upande wa ujombani huko kuna mifarakano. Sasa sijui labda wewe umejipangaje kuhusu kumaliza hili swala kwanza, sababu ni jambo la heri, mimi siwezi kukataa sana. Ningekuwa mimi ningetaka Mwanne asome, at least tumpeleke hata kwenye hivyo vyuo vya ufundi. Mbona viko vingi sasa hivi, ili aweze kupata ufundi. Akija hapa kijijini aweze kuwasaidia nyinyi, kwa sababu anaweza taka kuwa mfundi cherehani, akawa sio labda msusi, akawa nini, lakini Mwanne kumuingiza kwenye ndoa sasa hivi, hilo ni swala gumu. Mwanne bado mdogo, babangu bado mdogo. Tujaribu tujue tunaweza kulifanyaje kuliokoa hili swala.
Mwanangu, sikupingi, liko hivyo, lakini kumbuka mimi na mamake Mwanne tulishaitifiana, tuna mizozo mpaka tumefikia kuachana. Leo nikipinga hili nitaonekana vipi?
Sawa, haya, niambie unatakaje sasa? Labda
Wewe ndio uwe mjumbe wangu mkuu, kwa sababu wewe ni mwanangu, na hili swala twende bega kwa bega, hatua moja baada ya nyingine.
baba, mimi siwezi kukuacha wewe, mwenyewe umenipambania sana mimi kwenye mateso yangu mbalimbali. Sasa hili nawezaje kukuacha mimi katika hili?
Basi hakina shida mwana,
Ehe, nipe majukumu mimi nijue nafanyaje.
utafuatilia kuhusu kuanzia mwanzo wa nani barua hii hadi mwisho wa ndoa, na mengine mimi nitajumuika nayo.
Huyo mwanaume katoka wapi? Yupo hapa hapa kijijini, katoka mkoani, katoka wapi? Mwanaume yuko wapi?
Mwanangu, huyo mwanamme kwa taarifa niliyoipata anatoka mjini Dar es Salaam, anaitwa Mosharifu.
Dar es Salaam. Mosharifu. Sema ndo tungejua hapo mjini, maana Dar es Salaam kubwa, tujue anatokea sehemu gani, lakini kwa sababu bado tunaendelea kufuatilia na Yesu ameleta barua, mimi tutafahamiana zaidi, tutamjua.
Sasa baba, wewe inabidi uende kwa mjomba wako Bwana Ovyo mkalijadili swala hili, kwa sababu hawawezi wakajadili wao wenyewe peke yao, na hili swala ni kubwa, swala la ndoa.
Baba, ovyo ovyo kweli atakubali kukaa na mimi?
Ovyo mimi ndio hatuelewani, lakini kwa wewe anakusikiliza sana. Sijui umenifahamu vizuri.
Ni kweli.
Kwanza wewe ni mjomba wake, pili hauna dosari naye yoyote.
Ni kweli. Ni kweli, hata juzi nimekutana naye. Tumeongea vitu vingi sana.
Basi haina shida, wewe fanya hivyo, mengine yote tutajulishana mimi na wewe mwenyewe.
Basi baba, kwenye hili sawa. Kwenye hili wewe niachie mimi.
Samofi Swaiba, unataka kwenda chuoni, una raha gani hujaonana na mie Swaiba wako muda mrefu? Sasa basi, nataka nikupe utaratibu jinsi ya kuonana na mimi. Ukitaka kuonana na mimi, lala kwenye mkeka, tena mchana. Usiku tunakuwa busy, tuna kazi nyingi za kijamii. Halafu Swaiba, huruhusiwi kubadilisha nguo. Ukibadilisha nguo hutoniona tena jamani. Yaju. Haya, nenda chooni upesi.
Ugaigai, yeah. Ugaigai,
We jamani, mtoto anataka nini mtoto? Mtoto anataka nini mtoto? Sema mtoto anataka nini mtoto? We mtoto anataka nini mtoto? Wanangu masela we majita, masela we majita, masela we majita. We mkojani ukienda mbele na uma, ukirudi nyuma inachoma. Rudi reverse basi, rudi reverse twende, rudi reverse mama, rudi reverse tena twende, rudi reverse basi, rudi reverse twende, rudi reverse basi, rudi reverse tena.
Mambo poa.